Yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Oi, naitwa Osda Bravo Sunchi Mtumbaya, askari mmoja kutoka Dar es Salaam. Bwana, hii ndo PTV, endelea kusubscribe, endelea kufollow, endelea kucomment kwenye peji zetu zote. Right now bwana, leo nimemtembelea BECKA TITLE. Unajua ukitaja BECKA TITLE bwana, unaikumbuka na BOB ambaye kila chorus mwana anaua. Bwana shwari mzee wangu.
Swali ndugu yangu, niambie.
Bwana za mwaka.
Bwana Mungu ni mwema, namshukuru Mungu mwaka 2021 ulikuwa mwaka mzuri sana kwangu, japokuwa mambo yalikuwa mengi pia katika nchi nini, si unajua, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumevuka salama kama hivi. PTV wamekuja tena kunitembelea, kwa hiyo ni jambo la heri.
Bwana ndugu yangu, tumeona ulitoa ngoma na Billnass. Mapokezi ya wewe ngoma na Billnass ilikuwaje?
Mapokezi, namshukuru Mungu, mapokezi yalikuwa mazuri, afu isitoshe Billnass ni mtu ambaye ni ndugu yetu, tumeishi pamoja miaka mingi tangu kabla hajawa Billnass, tushafanya vitu vingi sana. Na ile sio ngoma ya kwanza, ile ni ngoma ya pili, kwa sababu ngoma ya kwanza tulifanya mwaka 2018, siku nini, sikuitoa. Umeona, ndo kaja kutoa ngoma nyingine mwaka 2021. Yeah, ndo nikaja nimetoa hii hapa Billnass BECKA TITLE ikatuweka Tongwe Records. Kwa hiyo ushirikiano mzuri mimi na Billnass ni mtu ambaye tunaishi vizuri, peace, tuko safi yani.
Kwa mtu kaniambiaje sasa hivi msanii yoyote bila mapiano bado hajaingia mjini. Mikono BECKA TITLE nao umejitafuta, umepita humo humo, unamaanisha nao urudi mjini mzee wangu?
Hakuna kurudi mjini, mziki hauja, mziki hauna mwenyewe. Unajua eh? Mimi kila siku watu wanasemaga mimi nikifanyaga, watu wakifanyaga mziki huu na trend, mimi eti sifuati ule mziki. Mimi na mziki wangu, mimi nafanya R&B. Kwa hiyo mbona kina Belle 9 watu wasanii kibao hawajaimba mapiano? So unajua kila mtu na kitu anachokipenda. Barnaba mbona hajaimba mapiano? Lakini mimi sasa kuna kipindi makelele yakawa mengi, nikaona ngoja ni test ya mapiano, ndio kutest ile pale. Nilifanya mapiano moja tu. Lakini Bongo Flava na ngoma inayokuja Bongo Flava afu kali ambayo itakuwa Valentine Day, Mungu akipenda, ya mapenzi. Kwa hiyo watu wakae mkao wa kula.
Bwana R&B sasa hivi kama imepungua kasi. Nini shida? Na kina Ben Pol umetulia, wewe umetulia, au wenzako naondoka kabisa, nyingine umemwambia.
Harmonize bwana, Harmonize sio hapo katoa goma lake ile love nini serious love nini yeye pale R&B.
Harmonize sio mzee mtu wa Bongo Flava unajua. Yani sio tuseme wanasema mjanja mjanja.
Ngoja nikwambie mimi mbona mimi nafanya mziki wowote. Yaani mimi nikiamua nafanya ngoma aina yoyote. Sema sometimes kuna kitu unakuwa unakipenda, unaona anatoa Bongo Flava, anatoa Zuku, umeona, lakini siwezi kufanya labda sijui kuna miziki mimi sometimes naona naweza kuifanya lakini siwezi kwenye, yani sijui nikuelezeje sijui. Unajua eh? Kwa hiyo Harmonize yeye ni mtu ambaye yeye anafanya Afro pop. Kwa hiyo mimi mwenyewe nafanya Afro pop. Kwa hiyo na muziki wangu. Mbona Wizkid sometimes aimbe masebene? Na anafanya Afro pop yule pale. Kwa hiyo wewe mwenyewe katika hiyo Afro pop unapenda muziki upi kufanya na mashabiki wako wanakuelewa sehemu gani? Lakini kama beat yote nafanya muziki wote. Yeah.
Baba, sijakusikia ukiongelea kuhusu IP. Vipi mzee wangu? Unaona wasanii kibao mwa 2021 wametoa huko ma EP yao, mwingine maalbamu yao. Baba, sijakusikiaga baba kutamka.
Mimi kuhusu EP yani kuhusu EP nini si EP. Nimefanya EP na watu tofauti tofauti, ni collab yani. Yani EP labda mimi na wewe, lakini sio ya kwangu. Lakini tumeshirikiana. Ushaona, lakini mimi kama mimi sifikiri kutoa EP.
Kwa nini sasa unakwambia msanii akitoa EP ndio anakuwa hata msanii kuomba collab na msanii wa nje inamuongezea credit fulani, kwa sababu jamaa hapati tabu kuchunguza ngoma zake na kuangalia ana ukubwa gani ndani ya nchi yake, jinsi watu walivyoangalia na walivyo download EP yake. Kwa hiyo unaniambia wewe ni una mpango naye, wewe msanii wa aina gani?
Yani mimi sio kwamba sina mpango nayo, labda nashindwa labda kutoa, naweza nikatoa hata kesho. Hata sasa hivi usiku nikasema nikakeshe na wanangu pale, tuchukue ngoma tuzipange, kesho natangaza asubuhi pia, kwa sababu nyimbo ziko nyingi stock. Lakini mimi nataka nitoe album na Mungu akipenda mwaka huu umeanza salama, panapo majaliwa nitatoa album yangu na nyimbo 20. Yeah, kwa sababu mimi sijawahi kutoa album, siku zote tunatoa single. Kwa hiyo kwa heshima yangu mimi, kwa ninavyoona mimi, kwa heshima yangu kwa mashabiki zangu wa Tanzania, nitawapa album ambayo itakuwa na ngoma 20. Yeah.
Bwana, kila ngoma jiwe.
Kila ngoma jiwe na kila ngoma lazima iwe na chupa lake. Kwa hiyo video 20.
Tayari. Mzee wangu tushute hata sauzi.
Inategemea, ujue nchi yetu pia ina vitu vingi hatujamaliza. Kwa hiyo kama inatokea nafasi ya kwenda kushoot nitaenda, lakini Tanzania kuna Mashinyanga, kuna Matabola. Watu watembee waangalie location, nchi imejengwa sana. Nashukuru awamu iliyopita ya marehemu rais wetu Mheshimiwa Magufuli hayati alifanya vitu vingi sana. Kwa hiyo akamwachia mama, mama naye anaendeleza. Kwa hiyo watu wapende tufanye utalii pia kwenye nchi yetu. Ushaona, watu wasipende tu kukaa bwana Sauzi. Lakini nashukuru Mungu yale mambo ya Sauzi kidogo yanaanza kupotea potea.
Sasa hivi hapa.
Sasa hivi hapa pata sikia watu wako Iringa, Watu wako Butiama, kwa hiyo ni kitu kizuri.
Bwana, sasa hivi mziki umekuwa na makundi huu mzee wangu. Huu kundi huyu, msanii huyu mara kundi huyu, msanii akiitwa huku ndo huko huko. Sijakuona mzee wangu kujiweka sehemu fulani.
Mimi wote ndugu zangu, mimi sina kundi lolote. Mimi niko kama naishi na kila mtu fresh. Mimi wote wanaofanya vizuri tunawakubali. Kwa hiyo hizo timu zao hizo ziwepo, watajua hiyo wafanye tu kazi nzuri, mziki ukue. Na pia naambia watu wenye makundi, tusijenge bifu ambazo za wasanii sisi kwa sisi hazina maana, tukuzi mziki, tunaua mziki. Tupeane support. Narudi pia kwa watu wa mpira, na watu wa mpira nao hivyo hivyo, wakiona labda Simba inacheza na Burundi, watu wa Yanga wanaanza kuiponda, kwa hiyo wanahamia Burundi. Hiyo no, hiyo haitakiwi. Yaani kama tuna love wote tunaacha yale mambo. Tukikutana wenyewe kwa wenyewe Simba na Yanga sasa unaona leo ndo kinanuka. Lakini kwa hiyo tuache zile, sanaa yetu kwa hiyo inadidimia, tunaiua wenyewe. Mashabiki tuseke tofauti, tuwape watu nafasi, wanafanya vizuri. Muziki wetu ndo kwanza umeanza, kwa hiyo watu tusiwe hivyo, tufanye kazi. Yeah.
Nilisikiaga kuna siku moja wanasema baadhi ya media zinachagua wasanii hata kuwapiga hapo, kuwapa promo. Unaweza msanii akatoa ngoma hapa ikapigwa sasa hivi asijisikie tena huyo. Wewe ja kutokea hiyo?
Mimi haijanitokea, sijui, yani sijawahi eh?
Jomba. Unasikia naye upo kwenye listi la wasanii kule mtaa njia hilo nyoka hii. Kuna media fulani ipo pale, nasikia ni msanii ipo mmoja upo kwenye listi, unatoa nyimbo unapeleka, lakini inapigwa siku mbili, siku ya tatu imebinywa, watu wanaendelea na wasanii wao.
Hamna, sio kweli. Ujue yani kila mtu bwana ana muziki wake. Mimi na muziki wangu. Mimi nafanya muziki, sina beef na media yoyote. Ingekuwa basi hata hivyo msingekuja kunifanyia interview kwa sababu nyimbo zinapigwa station zote. Sina beef na mtu. Labda hizo story tu za mashabiki na watu wengine wao. Kujua sio kila mtu atakayekupenda, kuna wengine wanakuchukia. Ushaona, lakini jana tu nimetoka kusambaza nyimbo ambayo yangu sasa hivi ya mapiano nilofanya Acha Tulewe, nimesambaza kote na ishaanza kupigwa toka tangia hiyo jana. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Hivyo hayo maneno tu sometime kwenye mitandao ili mradi ionekane labda kuna tatizo, lakini
YouTube ukiwa na viewers wengi ndio msanii mkubwa. Kwako vipi mzee wangu?
hamna, sio kweli. Kuna watu wanaiba viewers nini. Alafu kuna watu wanauchuna hawana mitikasi ya kuiba viewers, yani watu wanaangalia tu ngoma. Ngoma yako unaweza kuona kule kwenye YouTube ai nini, lakini ngoma yako kumtaani inatembea inapendwa.
Wewe mwanangu, wewe sio mtu sana kufuatilia hivyo vitu.
Ujue kuna watu, mbona mimi napigiwa simu kila nikitoa ngoma, blaza tunafanyaje nini bwana tu nini, nikamwambia bwana sikiliza. Na deal na watu wa social network kwa wanaendelea kusambaza ngoma zangu, wana support, lakini sio kuiba viewers. And sometimes ile mwishoni pia itakuja kukuletea tu matatizo. Yeah.
Hivi kweli watu wanaiba?
Watu tu wanafanya vitu vyao na watu wa IT bwana, kuna watu wamesoma bongo hapa hawana kazi, kwa kazi yao kufanya mambo hayo utapata na wao riziki. Watu wanaongeza viewers nini, ipo ipo.
We. Huyo uje kufuatilia unafanya fanyaje hiyo mzee wangu?
Yaani mimi sijawahi kufuatilia kwa sababu mimi sijasomea mambo ya IT. Nasikia watu lakini naona kabisa sometimes wanaposti simu mtandaoni pia unaona. Watu wanaiba su viewers, wanashangaa ngoma imetoka leo asubuhi tu milioni ghafla.
Kali.
Jamani imekuwaje?
Ndege.
Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi tu uchune. Unaona ah bwana mimi mambo yangu yanaenda, namshukuru Mungu basi. Yeah.
Bwana, mimi katika mtu nilotamani siku moja kuna Beka ni msanii ambaye anatuwakilisha sana kimataifa. Na anajiuliza sana kwa nini kimataifa wapo wasanii watatu tu. Diamond, Harmonize, utamweka na Alikiba. Beka kwa nini apite hapa na msanii ambaye na bado kuna tobo lake kubwa, yani kuna sauti ambayo mimi naamini bado ipo, hata mtu anatamani mwingine kuisikia. Kwa nini Beka apite hapa? Beka Title apite hapa?
Ndio mwaka huu umeanza nakwambia. Yaani ujue mwaka huu kwanza umeanza vizuri, naweza nikasema kuna vitu vingi vinakuja. So unapozungumzia labda fulani iko juu, fulani iko juu. Wasanii wenye, yani sijui nisemaje, yani mashabiki ndio wametengeneza hicho kitu. Ujue Nigeria hakuna mitikasi, huyu iko juu, yuko chini, huyu nani, wasanii wote ni sawa tu. Ushaona? Kwa hiyo hilo swala naweza nikasema pia upande wa management ya mtu mmejipanga, kwa sababu kujitangaza kimataifa unahitaji pia promotion, muziki unahitaji pesa, muziki ni biashara. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia tangia mwanzo hapa kwenyewe nafanya muziki na muda mrefu sina management. Kwa hiyo niko na timu yangu wanapanga vitu vyangu kwa usahihi, lakini mwaka huu 2022 hayo yote tunayoyasema utakuja kutayaona. Tuombe uzima.
We, sasa hivi management kubwa nini?
Nakwambia. Mungu nitatoa taarifa vizuri. Situpo. Ngoja kwanza tuwe magoma mawili matatu hapa.
Watakuja tu.
Taratibu.
Bwana, watu wanakuambia siku hizi wasanii ndio mabosi bwana, tunaajiri mameneja. Mbona ndugu yangu unaniambia tena unamsubiri manager aje kati sasa hivi ile
Yani ndio nakwambia kuna muda unatakiwa uwekezaji. Umeona? Kwa kuna unahitaji labda unahitaji timu ya watu kidogo wenye nguvu, kwa sababu wao au mameneja wenyewe Ungekuwa wewe una kipaji usingepata hela. Ushaona? Anaweza kaja manager pale ndio ana pesa, ana mtu anataka kukusupport, kakufuata wewe kwa sababu kaona hela kwako. Ushaona? Ina maana pale sio kwamba labda anakusupport yeye mwenyewe, anategemea kabisa huyu lazima nipate pesa. Sababu hakuna kwenye mziki, hakuna eti kwa sababu hela ni ya peke yangu. Kuna mzunguko, kuna producer, kuna beat, kuna director, kuna timu nzima ya kuzunguka. Kwa hiyo naweza nikasema ni mpangilio tu wa mipango, kila kitu kitakaa level.
Hivi toka uwe star ushawahi kupanda daladala afu kuona mtu anakukazia hivi? Ubeka.
Daladala mimi nishaye kupanda. Mwendo kasi si nini napandaga. Sasa inaweza kapita miezi 5 6, kama nina dharura zangu sometimes nataka niende town. Gari ipo, unapaki tu gari nyumbani bwana dogo bwana, leo mimi nitachukua mwendo kasi kwa sababu niko faster. Naingia kwenye mwendo kasi, navaa barakoa yangu, cap, naenda zangu kwenye mishemishi. Na nishakutana nazo hizo mara kibao. Title vipi na kwaje? Sometimes silipi nauli, sijui kwa sometimes jina linasaidia. Mwanangu nakula bati naona baridi. Kwa hiyo kuna muda hata mabosi matajiri wanamiliki mabasi, kuna muda anaingia kwenye basi anavaa kofia, anaangalia hata wale wafanyakazi wake hawajui. Anaangalia ule utaratibu wanavyoliendesha lile basi, anaona anawachola, afu baadaye anakuja kuwasanua. Kwa hiyo hayo maisha tu ya kibinadamu, mimi naishi maisha yoyote. Yeah.
Bwana, mtajie show yako kubwa ambayo yani wewe kama wewe ulipiga mtonyo ukasema da, katika show zangu show hizi mimi nimeula.
Show nyingi, sijui kukumbuka show. Show ni nyingi sana.
Nakumbuka, unajua kuna mtonyo unaona, unakumbuka mimi kuna mtonyo naukumbuka mzee wangu.
Ndio, mimi nakumbuka, lakini show ziko nyingi.
Ile huo sasa ndio unaotaka mimi unaokumbuka huo.
Sio mtojo wa hivi, mtojo tu wa kawaida.
Ngapi ilikuwa?
Labda. Unajua kuna vitu huwezi kuviongea, sometimes itaonekana labda una majigambo ni Mwenyezi Mungu anasaidia unapopata riziki, shukuru Mungu. Kwa hiyo nashukuru nilipata riziki miaka kama show kubwa sana, miaka kama miwili iliyopita. Kwa kwenye tour fulani vya malaria, kwa hiyo ndo nilizunguka karibu takriban mwezi mzima. Kwa hiyo at least urudi nyumbani kidogo, hata mzigo ulikuwepo wa kutosha. Yeah.
Ndio ukuwa unalala nyumbani ukawa unalala hotelini eh?
Kuna siwezi hata siku moja. Lazima nifike, hata nitoke wapi, nitoke kazini, lazima nikaone familia. Alafu vitu vingine vitaendelea. Bwana, mwaka tumeuanza vizuri, tuombe uzima, Mwenyezi Mungu ni mwema, atupe uzima wa kila kitu. Pumzi ndo kila kitu. Kwa hiyo watu wamfuatilie Beka Title, wakae mkao wa kula kila mwezi ngoma mpya, video mpya. Kwa hiyo hivyo.
Bwana anaitwa Oscar Baba Suchi Mtumbaya, askari mmoja kutoka Dar es Salaam. Bwana, hii ndio PTV Tanzania, endelea kusubscribe, endelea kucomment hapo, endelea kutufollow pale Instagram kama PTV Tanzania. Bwana, endelea kunifollow kama _Ost WW. Bwana, nitakuwa nawe kila siku. Bwana, nilikuwa na Beka Title hapa, tumepiga story mbili tatu nini.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.